Saa hii tunataka atibiwe, ndio baadaye tutamfungulia mashtaka, tumpeleke kotini kwa kuua watoto hao wawili.
Baba wadunga kisu na kuwaua wanawe wawili kabla ya kujaribu kujitoa uhai mjini Thika.
Kufika pale nyuma tukapata gari ya NTSA ikawasimamisha. Kuwasimamisha wakapeana pesa tu wakarudi, wakaendelea na safari. Kufika hapo Matuu tunamwambia tu endesha gari pole pole. Anaendesha tu hivi hivi, anaendesha tu hivi hivi.
Imesimamishwa na watu wa NTSA. Sijui wameongea namna gani na watu wa NTSA wakawachilia hiyo gari.
Watu watano zaidi wafariki kwenye ajali ya Yatta huku halmashauri ya NTSA ikijiondolea lawama. Na Waziri Matiang'i azidi kujipata lawamani kuhusu matokeo huku baadhi ya wabunge wa NASA wakitishia kumbandua mamlakani. Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Disemba 2017. Hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo siku hii ya Jumatano. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, jioni hii hali ya huzuni imeendelea kuigubika ama kugubika mtaa wa Runda mjini Thika baada ya baba kuripotiwa kuwaua wanawe wawili kwa kuwadunga kisu na baadaye kujaribu kujiua. Mwanamume huyo alijaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu na hata kunywa sumu. George Maringa ana taarifa hii kwa kina.
Katika jengo la Ikenye lililopo mtaani Runda mjini Thika, majirani wamejawa na huzuni. Hii ni baada ya mpangaji mmoja kwa jina James Kioho kuwa mhusika mkuu wa tukio lililowaacha wengi vinywa wazi. Amedaiwa kukatiza maisha ya mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 7 na msichana wa miaka 3 kwa kuwadunga kisu. Kulingana na majirani, Julius amekuwa na mzozo na mkewe kabla ya kuondoka kwa sherehe za Krismasi.
Nilisikia walikuwa nyumbani jana usiku, akakuja na wao kutoka nyumbani huko ni upande ya Nyeri. Juu hata huyo mama tulikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunaenda soko na yeye, lakini baadaye akaenda nyumbani. Sasa watoto walikuwa na huko Nyeri.
Na jioni ya Jumanne, James alirejea Thika na wanawe bila mkewe. Ndipo akamwandikia mamko ya rafa ya simu na kudai kuwa atajitoa uhai pamoja na wanawe.
Alikuja na watoto usiku, alafu akaandikia mama Steve, shosho ya kina watoto sasa ya mama Steve. Kawaambia atajiua na auwe watoto.
Na kama alivyokuwa ameahidi, James aliwaua wanawe kwa kuwadunga kisu na baadaye kujaribu kujitoa uhai kwa kujidunga kisu, lakini hakufaulu. Na kisha akajaribu kunywa sumu na hatimaye akalipua mtungi wa gesi, lakini majirani wakafaulu kuuzima moto.
Akapeleka gasi akawakisha nini, akawakisha pasia za kitanda, zikashika moto na kuweka chini ya kitanda hiyo gas bado kama iko on, na akajidunga kisu na akalala kwa kitanda. So sasa pale tukasema hapana, sasa tuzime stima kule main na kila mtu ashike ndoo ya maji, tutube maji ndani, tumwage maji mpaka hiyo gasi kwanza ifanye nini, itulie, before tuvunje mlango. So tukashika, kila mtu akashika maji na ndoo kumwaga ndani.
Ni kisa ambacho kimewashangaza wengi, huku maafisa wa polisi wakisubiri kumfungulia mashtaka James atakapopata nafuu.
James Kiho tumemleta hapa Thika Level 5 Hospital na anaendelea na matibabu. Saa hii tunataka atibiwe, ndio baadaye tutamfungulia mashtaka, tumpeleke kotini kwa kuua watoto hao wawili na yeye mwenyewe pia kutaka kujitoa uhai.
George Maringa, KTN News.
Na mtazamaji, hayo ndio malimwengu. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, halmashauri ya usalama barabarani NTSA imekanusha madai ya waathiriwa wa ajali ya Matuu kudai kuwa maafisa wa NTSA walichukua hongo na kuliacha basi lililohusika kwenye ajali baadaye na kuwaua watu watano jana jioni katika barabara kuu ya Mwingi inayoelekea hapa jijini Nairobi. Ajali hiyo ilitokea baada ya basi hilo lililo na leseni ya kuhudumu barabara ya Githurai kupinduka. Abiria wengine walikimbizwa katika hospitali ya Thika kupata matibabu. Ajali hiyo imejiri siku moja tu baada ya basi jingine linalofaa kuhudumu barabara ya Githurai pia kuhusika kwenye ajali sehemu ya Kericho, ajali iliyowaua watu 7.
Mimi gari nimetoka nayo Mwingi. Kufika Matuu Huyu jamaa anaweza, tulianza kumuona kutoka Kithyoko. Watu wamefanya nini? Watu amejaza watu gari namna hii. Alikuwa amejaza watu wengi. Ikawa nini, watu wakajaa, ila amefika Matuu akajaza tena. Angalia kwa video. Kufika pale nyuma tukapata gari ya NTSA ikawasimamisha. Kuwasimamisha wakapeana pesa tu wakarudi, wakaendelea na safari. Kufika hapa Matuu tunamwambia tu endesha gari pole pole. Anaendesha tu hivi hivi, anaendesha tu hivi hivi.
Imesimamishwa na watu wa NTSA. Sijui wameongea namna gani na watu wa NTSA wakawachilia hiyo gari. Na few meters kutoka mahali walikuwa wamesimamishwa, gari imefanya ajali pale, zaidi ya watu 5 sasa wamekuwa confirmed dead na wengine wapelekwa Matuu Level 4 hospital. So sisi tunaomba kwa heshima, tafadhali, ile mtu ametumwa kudumisha usalama barabarani, tafadhali tunakuomba kwa heshima, fanya ile kazi umetumwa.
Naam, tukiachana na hayo, waziri wa maji Eugene Wamalwa sasa anamlaumu kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kufuatia tukio la hapo jana alipofurushwa wakati wa sherehe ya jamii ya Wamaragoli sehemu ya Mbale huko Vihiga. Wamalwa anasema kuwa Mudavadi hana ujasiri wowote wa kuiongoza jamii ya Waluhya. Robert Wanyonyi anatuarifu zaidi. Naam, naarifiwa kwamba taarifa hiyo kidogo imeganda hapo, lakini twende kwa taarifa nyingine. Tutarudia hiyo taarifa kwenye muda usiokuwa mrefu. Na viongozi wanne wa Jubilee akiwemo mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter sasa wamepata afueni kwenye utata ambao uliosababisha kufurushwa kwao kwenye kamati za bunge baada ya kukaidi msimamo wa chama cha Jubilee. Keter pamoja na wabunge Silas Tiren, James Gakuya na Kangogo Bowen wamemshtaki kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale, spika wa bunge Justin Muturi na kiranja wa wengi Benjamin Washiali kuhusiana na hatua hiyo ambayo wanaosema imekiuka haki zao.
It was unlawful. We were not given the right to be heard. We were not given a fair administrative action. And we are saying we didn't, it is wrong. And we've been carrying the orders. They will not continue saying we were whipped.
The standing order states very clearly that in case they have a problem or they feel there's a problem with somebody, you are given a fair hearing, which we were not given any fair hearing. And that is what led us or led me to come here and give out my petition, all the petition to the court, and to also try and give them my reasons why I think that there was no fair hearing on the other side, or rather the party on the parliament.
Honorable Duale and Washiali didn't follow the law. And we are coming for them. We will move a motion of impeachment to impeach both of them, and then we replace them with members of parliament who respect the rule of law, who respect the constitution, who respect.
Tukirejelea taarifa ya waziri wa maji Eugene Wamalwa ambaye sasa anamlaumu kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kufuatia tukio la hapo jana alipofurushwa wakati wa sherehe za jamii ya Maragoli huko Mbale. Wamalwa anasema Mudavadi hana ujasiri wowote wa kuiongoza jamii ya Waluhya, kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi.
Ndivyo mambo yalivyokuwa hapo jana katika uwanja wa Mbale, kaunti ya Vihiga. Waziri wa Maji Eugene Wamalwa akiwasili hapa kuhudhuria tamasha hizi za kila mwaka, lakini wakati huu huenda uwepo wake uliwasumbua baadhi ya wakazi hapa. Lakini akiongea hii leo, Waziri Wamalwa alirusha mishale kwa Musalia Mudavadi.
I asked my brother Musalia whether this was the same event for all Luhyas or it's a purely Maragoli event, and whether it is a political event or a cultural event. It gave me he gave me the impression that we were unwelcome because of the political situation now. I noticed most of the non-NASA leaders were away.
Wamalwa amedai vurumai hizo zilipangwa na mwanasiasa fulani, huku akitangaza wazi kuwa vita vya ubabe kati yake na Mudavadi huenda vimeanza rasmi.
Wadadisi wa masuala ya kisiasa wameangalia vita hivi kwa mtazamo kuwa huenda ni uhasama wa jadi kati ya koo za Bukusu na Maragoli ambazo ndizo koo kubwa zaidi katika jamii ya Waluhya umerejea tena kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Siku moja baada ya kufurushwa kutoka katika sherehe moja za kitamaduni huko Vihiga, Eugene Wamalwa sasa anasema kwamba yuko tayari kukabiliana na Musalia Mudavadi katika ubabe wa kisiasa katika eneo la Magharibi. Wanasiasa katika eneo hili na vilevile wadadisi wa mambo ya kisiasa wanasema kwamba hii huenda ikatengeneza ama kuharibu zaidi umoja wa jamii ya Waluhya. Robert Wanyonyi, KTN News.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo jioni hii, na pumua kidogo, pata kamusi ya leo. Nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi. Kamusi ya leo inaangazia neno ghilibu. Neno hili humaanisha laghai au danganya. Mfano katika sentensi: mara yake ya kwanza kuingia mjini alicheza kamari na kughilibiwa pato lake lote.